Majina naitwa Sister Salome Mgoi, mzaliwa wa jimbo la Sumbawanga. Shirika letu linaitwa Shirika la Masista wa Maria Mtakatifu Malkia Afrika. Ni shirika la kijimbo. Shirika letu lilianzishwa mwaka 1903. Ni shirika la kwanza kwa Tanzania ambalo liliingilia Ziwa Tanganyika. Ni shirika ambalo lilianzishwa na mapadi White Fathers.
Sinodi ya Kanisa.
Umoja, ushirikiano na utume.
Jina langu naitwa Sister Irene Christopher Mwakalinga wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Ni la mitume kwa sababu tunafanya utume katika sehemu zifuatazo: utume mashuleni, mahospitalini, utume mashuleni kwa kufundisha dini na masomo ya kawaida.
Wa uimbaji ambalo linaitwa JPIC. Na katika shirika letu tuna ibada na upendo kwa Ekaristi Takatifu na ibada kwa Bikira Maria, kwa sababu tunamwona Maria kama mlinzi wa shirika letu. Waliokuwa maskini walikuwa wanakuja seminarini kufagia moshi uliokuwa unatoka pale, inaitwa chimney, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini. Na akawakusanya hawa vijana, alikuwa anawalisha, anawasomesha, na baadaye siku ya Pentekoste mwaka 1703 alianzisha uinjilishaji wa maskini na waliotengwa, na hasa pale ambapo kanisa lina shida kupata mafundisho, sisi tunaenda.
Magoti.
Pale popote pale ambapo watu wanakataa kwenda, sisi wakituma tunaenda kijijini. Na ilikuwa hivyo hivyo, ndio sababu ukienda huko Moshi, karama zetu zilikuwa kwamba tunawaandaa mapadri wa kanisa mahalia. Tukimaliza kuandalia au tukuandaa, tunaacha jimbo na mteuliwa askofu wa nchi huko jimbo. Na sasa hivi shirika letu linafanya kazi katika nchi zaidi ya 65 duniani. Shirika la Roho Mtakatifu linatimiza utume wake kwa njia ya mafundisho, mawasiliano ya kijamii, utume.